Wa kiafya, ulinzi wote wa kimwili na ulinzi wa kihisia. Sio mabavu, kupiga mingumi, miteke, wengine wametumia hata silaha. Sio kapigana na wanajeshi wenzako huko. Kazi wanajeshi ishie jeshini, kazi ya askari ishie kule, kazi ya walimu ishie kule, kazi yoyote unayoifanya kama ni kunyanyua vyuma ishie huko kwenye kunyanyua vyuma, sio kuja kunyanyua watoto wa watu kama ndio umewabadilisha kuwa vyuma. Beba mizigo yako huko, ukirudi nyumbani wewe ni mume, simama kama mume na nafasi ya mume na baba katika familia. Unapofika watoto akukimbilie, mke akukimbilie. Ninapomaliza somo hili ndefu tutaendelea nalo kesho. Viashiria vinavyoonyesha kwamba nafasi ya mume inapotea katika familia. Leo nitazungumzia viwili. Namba moja, mwanamume unaporudi nyumbani ukiwa umebeba mzigo, ukiona umefika ndani, mke wako amekaa, hakupokei mzigo uliokuwa nao, nafasi yako imeanza kupotea. Nafasi yako imeanza kupotea taratibu, lakini kwa uhakika. Sivyo alivyoelekezwa kufanya. Unaporudi nyumbani ukakuta mke wako anamwadhibu mtoto, ukaingia ndani bado amekuona anaendelea kumwadhibu mtoto, umepoteza nafasi yako ya kuwa kichwa cha familia. Haiwezekani kichwa cha familia unaingia ndani, ugomvi unaendelea, hakuna hata anayepata hisia za kwamba baba amekuja. Hakuna ile hofu ya kwamba amekuja. Hata kama watoto wanagombana, ukiona umefika hawaachi kugombana, umepoteza nafasi yako ya kuwa kichwa cha familia na kiongozi wa familia. Haya mambo yazingatieni na kayafanyie tathmini. Ikiwa yapo na yanaendelea, yanaendelea taratibu, lakini yanabomoa nyumba na familia na ndoa taratibu, lakini kwa uhakika. Hautarejesha hiyo hali, maana itaendelea kuwa hivyo. Utabeba maboksi yako, utafika, utaingia nayo ndani, wamekaa pale wamenyosha miguu, wanaangalia baba leo, si baba nini wanaita wale? Wanaita nini? Baba nini? Baba Rosa. Wako bize na Baba Rosa na Mama Kimbo. Unaingia ndani na mabegi yako, umetoka safarini, wanamtazama Baba Rosa, wanamtazama Mama Kimbo, hakuna atakayesimama. Mama akijisumbua kidogo atamwambia dada, akampokea baba yako. Yaani msichana wa kazi anakuja kukupokea. Yeye amekaa, hakuna kazi ya msingi anayofanya. Unajua hakuna kazi ya msingi anayofanya. Anamtazama, anafuatilia Mama Kimbo, sijui kama anachinjwa au anafanywaje. Yaani she's very busy to the extent, yuko busy kiasi kwamba hajakuona wala kusikia harufu yako. Lazima asikie harufu yako akiwa getini kwamba baba anakuja. Anaandaa mazingira ya nyumbani. Hawezi kuja, unaingia watoto walikuwa wanacheza, unakuta nyumba kila kitu kiko hapa, nguo za watoto ziko pale, mapemba yako pale, si nini, maji yamemwagika ovyo ovyo, na wenyewe wamekaa wanamtazama Mama Kimbo. Mfalme anaingia ndani. Mfalme anaingia ndani. Malkia anamtazama Mama Kimbo. Familia ya namna hii imepoteza uwezo na nafasi ya baba katika familia hiyo. Tukajenga familia zetu katika haya machache tuliyojifunza leo katika nafasi ya mume katika ndoa. Mungu awabariki sana. Shujaa wetu wa leo ni baba ambaye anasimama katika nafasi yake kuhakikisha kwamba ndoa na familia haiumbi katu. Tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa nafasi nzuri umetupatia leo. Tunashukuru kwa masomo mazuri ambayo tumeyapata. Tupatie nafasi nyingine kesho kwa ajili ya kujifunza habari hizi, na endelea kutuwezesha kuweza kuyaishi ambayo tunajifunza. Kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi. Hebu tusaidie Mungu wetu, katika Kristo tunaomba, amina.